Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kit. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine. Ya, maji siku zote ni uhai. Uhai wako hauwezi kuwa mzuri bila kunywa maji. Na watu wengi ambao wanapata changamoto kubwa kubwa za figo, ngozi kuwa kavu mbaya, hawanywi maji. Unatakiwa kunywa maji kadri ya uwezo wako. Yaani, kwa nini hunywi maji? Daktari amekwambia usinywe maji? Hapana. Daktari anakuhimiza kunywa maji. Anakwambia tumia dawa hizi lakini jitahidi kunywa maji mengi. Ni kwa sababu anajua zile dawa unazokwenda kutumia zinakwenda moja kwa moja kuua figo au kuua ini au kuua vitu vingine mle ndani endapo hautakunywa maji ili kuweza kuondoa ile sumu iliyoko ndani yako. Ni siku nyingine tunakuja hewani tukiwashukuru sana Jambo Food Product kuwa wadhamini wetu. Ukweli haya maji yamekuwa ni maji pendwa kanda ya Ziwa na ni maji ambayo sasa yanajulikana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba maji haya yana bei ndogo kuliko maji mengine. Hilo kataa kubali, lakini ndio maji ambayo yana bei ndogo, halafu ni maji mengi. Hii ni zaidi ya lita 1.5. Hii ni mils 1600. Kwa hiyo angalia kidogo tu yanafika lita 2. Tuko nao ndio wadhamini wetu wa kipindi chetu cha Flora's Kit hapa Channel 10 kilicho bora kabisa. Siku ya leo nimependeza tena kwa sababu ngozi yangu inaendelea kuiringia, ni nzuri. Mwenye wivu nyie, oneni tu wivu kwa sababu hamtaki kuhudumia ngozi zenu. Nakwambia usiku kabla hujalala hakikisha umepaka rejuvenating. Maana ya rejuvenating, kinarudisha shida iliyoondoka kwenye ngozi yako, yaani kinarudisha ile ngozi yako ngumu, kinakuondolea wrinkles. Kwa hiyo ukitumia bidhaa zetu ambazo hazina viambato sumu, ngozi yako itakuwa nzuri na yenye afya. Unafanyaje? Nisikilize kwa makini, tupate tangazo kutoka Jambo.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya Embe Dodo na Embe Boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba. Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, More Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Okay, nimerudi hapa sasa, nataka nizungumze na wewe mwenye ngozi yenye chunusi, Ngozi kavu, ngozi yenye mafuta. Unajua kila mtu anatumia bidhaa kutokana na ngozi yake ilivyo. Kuna watu wengine ambao ni mabinti au vijana wanakuwa na chunusi ambazo ni za mwendelezo, haponi. Anakuwa na chunusi, anatumia bidhaa, anaweza akatumia sabuni peke yake akapona, lakini baada ya muda zikarudi tena. Au anatumia anapona, lakini zinapopona chunusi anabaki na yale makovu ambayo sasa inakuwa sasa hayamfanyi tena akaonekana maridadi. Ukitumia ukabaki na makovu, tumia bidhaa yetu moja inaitwa Kifutio, inakwenda kufuta na kuacha ngozi yako ikiwa nzuri kabisa. Lakini wewe ambaye una ngozi ya mafuta, tumia sabuni, unatumia tona, lakini unatumia gel kwa ajili ya kukausha ngozi yako. Kwa hiyo ukitumia hizi bidhaa huwezi kupata chunusi. Na asilimia kubwa watu wenye ngozi za mafuta ndio wanaopata chunusi. Sisi wenye ngozi kavu tunazeeka haraka. Kwa hiyo una ngozi kavu, umeanza kupata wrinkles, ngozi yako haivutii, shingo yako imeanza kuvutika, tumia rejuvenating, chukua cleanser pamoja na scrub, changanya kwenye mkono wako, paka kwenye uso wako, paka kwenye shingo yako, kaa zako kama dakika 20 hivi, alafu isuuze. Ukimaliza kusuuza, spray toner. Ukimaliza nenda kwenye rejuvenating. Kama ni asubuhi, unatumia toner pamoja na serum ili kufanya ngozi yako iwe nzuri. Maski ni ya muhimu usoni, scrub ni ya muhimu usoni, toner ni ya muhimu usoni, cleanser ni ya muhimu usoni. Usiseme tu mimi natumia serum peke yake, hauwezi kuwa na ngozi nzuri inayovutia. Kuna vingozi fulani mtu hana hela kama mimi hapa, lakini ngozi yake inaita, yaani akitokeza tu ngozi hiyo inaonekana. Kwa hiyo usibaki tu kusema fulani ana ngozi nzuri anatumia nini, lakini punguza kujaza makorokoro kwenye dressing table yako. Kila unachoambiwa unanunua unaweka, kila unachoambiwa unanunua unaweka, matokeo yake vinaharibika na vingine vinazidi kukuharibu. Lakini wewe ambaye umeshatumia mafuta makali na umekuwa na rangi sasa saba kule kwenye sura, hapa kuna rangi nyingine, hapa kuna rangi nyingine, hapa kuna nyingine, hapa kuna nyingine, kwenye macho kuna nyingine, yaani umeshaungua ueleweke, umepata ramani hapa usoni. Usibabaike, anza kujiambia kwamba weupe sio urembo. Achana kutumia viambato sumu, njoo kwenye hizi bidhaa kwanza uweze kupona. Ukishapona ndio sasa utaangalia ngozi yako, je, inaweza ikabaki ilivyokuwa au unarudi kule kuliko kusababisha ukaribika. Kwa hiyo tupigie simu ili nikuelekeze utumie nini ili ngozi yako iwe nzuri. Leo bwana, yani ongeza sauti, niko na dadangu kipenzi ambaye alikuja kwetu. Alivyokuja kwetu atatuambia yeye alikuwa na changamoto gani, atatuambia yeye, lakini amekuwa wa mfano kwa watu wa Mwanza. Watu wengi wanaokuja kwenye kliniki yetu wanatoka Tabora, Arusha, Shinyanga, Mbeya, Iringa, Dar es Salaam, Bukoba, huko Kahama, lakini kwa watu wa Mwanza tuna wateja wachache sana. Na hii ni kale kamsemo wanasema nabii, mimi nakubalika, lakini kama wewe wa Mwanza bado unaona hii sauti, unaona hizo shuhuda, lakini bado unasumbuliwa na sukari, pressure, tezi dume, ngozi, mifupa. Yaani watu wanakutana na mtu hawezi kutembea, anatembea hivi. Najiuliza sijui niongee naye, lakini nikiongea naye ataona kama ninataka kufanya biashara. Kwa hiyo acha waje wa mbali wapone, watoe shuhuda. Wewe wa karibu endelea kuinama, pata kibiongo, mgongo tena haufanyi kazi vizuri, miguu yani inasagana, endelea hivyo. Ile siku ambayo tutakuja kuamka kwamba yawezekana DDF anaweza kutusaidia, wakati huo sisi tunaweza tukawa tuko mbali sana na ukashindwa kutupata. Niko na dadangu, ninarudi.
Je, unaijua siri ya Jambo?
Wataalamu wa enjoyment wametoa siri tano kwa nini Jambo Mwamba na juisi za Jambo Embe Dodo na Jambo Embe Boribo vinapendwa na kununulika mtaani kama njugu. Siri ya kwanza, vinywaji vyote vinazalishwa na Jambo Food Products Company inayoongoza kwa kuzalisha bidhaa bora Tanzania. Siri ya pili, juisi ya embe dodo na embe boribo ina ladha halisi na si ya kuchanganya changanya. Siri ya tatu ni ya Jambo Mwamba.
Inakupa msisimko wenye kukupa nguvu ya kukamilisha mipango yako wakati wote. Na siri ya nne, vinywaji vipo kwa ajili ya kukupa furaha halisi, iwe peke yako au ya familia yako. Na siri ya tano, vinywaji vyote ni bora na bei nafuu.
Jambo Embe Dodo, Jambo Mwamba, Mo Strong.
Piga 0622666692. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia.
Naam, ndio sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri na wenye afya.
Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop, Buji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya.
Lakini pia Miracle Uji ni uji wa maajabu, unasaidia pia kuongeza hamu ya kula na unanenepesha. Bidhaa za Nifo zinasaidia watu wenye presha, sukari, saratani, inaimarisha mifupa na mifupa inayouma. Zinasaidia pia kuongeza nguvu za kijinsia na kadhalika.
Kumbuka, bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania.
Nifo Products chini ya mkurugenzi wake Dr. Flora wameambatana na madaktari wa kupima afya na vifaa vya mazoezi. Kwa mawasiliano piga 0759665555 au 0654777778. Pia follow Instagram yetu flora_nitetee2, Nifo Beauty College na Nifo Products.
Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie.
Inakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo makeup, kozi ya mapambo decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza English course, mawasiliano communication skills, ujasiriamali entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote.
Ya mtazamaji wangu, nimekwambia leo ongeza sauti. Nimekuwa nikiongea na shuhuda za kutoka mbali kwenye simu, lakini wengine wamekuwa wakinitumia sauti, ila leo niko na mwenyeji. Mwenyeji wangu ni dada yangu, ni Mchaga mwenzangu pia. Hivyo ni Mchaga wapi?
Mimi ni Mchaga wa Masama.
Masama. Hivi Masama mnaongea Kichaga gani nyie?
Kuna Kimachame.
Kimachame. Ah, Masama. Nilikuwa najaribu kutafuta ni Kichaga gani mnatumia.
Masama kwa Sadala unapandisha Masama kabla hujafika Machame kule.
Ah, unapitia kwa Sadala. Ah. Okay.
Barabara ya Machame ni unaanza Masama ukiwa unatoka Arusha. Ehe.
Ninaonaga ile njia, barabara yenu ni nzuri sana by the way. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza wabunge wa kule, wanajitahidi.
Wa kule. Amina.
Yeah, leo ni kwanza nikwambie nimefurahi.
Amina.
Yaani nimefurahi ulivyokuwa. Yaani mara nyingi nimekuwa tukiongea unanitumia message, leo sukari yangu iko hivi, leo sukari yangu iko hivi, leo iko kiasi hiki. Nikawa nafurahi sana. Lakini leo ulivyokuja nimekuangalia ngozi, nikasema umepona. Yaani ngozi tu imeniashiria kwamba wewe ni mzima. Na nikakwambia sijui nikupe zawadi gani.
Amina.
Umenijibuje?
Nimekwambia mimi ndo natakiwa nikupe zawadi.
Umenijibu kwamba yaani unajua kwa nini nataka mimi nikupe zawadi?
Amina.
Unajua mfano mtu akishakuwa ameungua uso au amepata chunusi, kila anachoambiwa ananunua, kila anachoambiwa ananunua. Hivyo hivyo kwa watu ambao ni wagonjwa, mtu mwenye shida ya presha, sukari, tezi dume, saratani, figo, kila dawa anayoambiwa ananunua.
Anatumia.
Kwa hiyo anashindwa kujua ni dawa gani imemsaidia, ni dawa gani imemzidishia. Mwisho wa siku anaumwa labda saratani, anaenda kuua tena figo, kwa sababu anatumia vitu vingi ambavyo vinakwenda kuzidi. Na pia mnapoenda kwa daktari, daktari anakwambia kuwa makini na dawa za kienyeji, kwa sababu zinaweza zikaua figo au zikaua ini. Lakini wewe ulipokuja kwetu, ukweli umesimama na sisi kidedea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na ndio maana leo ulivyokuja naangalia ngozi yako, sasa Jehova ni yeye. Tuambie kwanza majina yako na siku umekuja kwetu ilikuwaje mpaka leo umerudi hapa.
Kwa majina naitwa Doris Kimaro, niko Mwanza.
Niko Kangae, sehemu inaitwa Kangae. Ukifika Meko unapandisha Kangae hapa Mwanza.
Hapa Mwanza. Doris, unashughulika na nini?
Mimi ni mjasiriamali. Nafuga kuku wa mayai na wanyama.
Oh.
Ila kabla ya hapo nilikuwa na biashara ya duka.
Oh.
Kwa hiyo baada ya kupata tatizo lililonisababisha hadi nikaja kwenu, nikaona kufanya mazoezi, kutembea barabarani, mtu mzima hivi, nikaona hapana, nitafute kitu kitakachonifanya bize.
Kwa hiyo uliacha kwenda dukani kutokana na tatizo la sukari?
Sukari nikaambiwa niwe natembea, nisikae mahali pamoja, kwa sababu najua dukani unakaa.
Okay.
Sasa ina ile sukari unavokaa na yenyewe na nikaona sasa hapa dukani nikaacha, nikaingia kwenye ujasiriamali sasa wa kufuga.
Inapanda.
Kwa hiyo nikiamka asubuhi mimi na makuku yangu hivyo, yani hilo ndo linakuwa zoezi langu sasa.
Zoezi lako.
Na pia napata kipato na pia napata lishe kwa sababu na kuku wale wa kienyeji na nini.
Na broiler.
Na mimi nilivyokatazwa usile nyama nyekundu, jamani, na Wachaga tunapenda nyama.
Nyama.
Basi nikaona hapa niingie kwenye, niliingia kwa ajili ya kujiweka busy, lakini kumbe kuna kipato mle. Kuna kipato kwa mtu unakaa eneo, kuku ni wazuri wa mayai, unaweka kwenye keji sehemu kidogo tu.
Una incubator?
Hapana, ndo ninakoenda sasa.
Hongera. Na imani tutafika huko kwa sababu afya sasa imekuwa imara. Na ukweli umesema ni Doris.
Doris Kimaro.
Doris, ulivyokuja kwetu ile siku ya kwanza nilipokuona ukiingia hapo, bahati nzuri ulinikuta, nilijua umekuja kwa ajili ya ngozi, sababu ngozi yako ilikuwa haina nuru.
Nilikukuta.
Kwa hiyo ulipokaa nikakuuliza unatumia nini usoni, ukaniambia mimi hata sijaja kwa ajili ya ngozi Flora, mimi nasumbuliwa na sukari.
Na sukari
Na umetumia dawa za sukari kwa muda gani?
miaka miwili mitatu.
Miaka miwili mitatu.
Mitatu.
Na sukari yako ilikuwa ikipanda sana, ilikuwa inaenda ngapi?
Inafika 25, inafika 25, 20, ikienda kwenye 18, 17, hapo najiona kama imeshuka. Kwa hiyo najiona kama imeshuka.
18, 17.
Kwa hiyo nimejitahidi sana kutumia dawa za hospitalini. Kuna kipindi iligoma, yani kipindi nakuja kwako mpaka naamua kuja kwako kwa sababu hizi dawa za asili tunaambiwa sio nzuri, zinaua figo.
Kwa sababu unajua kwa nini Doris? Ni kwa sababu watu wanatumia bila kufuata ratio. Na mimi mtu akitaka kutumia hizi habo, cha kwanza namuuliza una kilo ngapi? Una umri gani? Changamoto ulionayo imekusumbua kwa muda gani?
Kwa muda gani?
Kwa hiyo ninajua atumie kiasi gani.
Kitu gani?
Kwa hiyo anatumia kutokana na kilo zake. Lakini unakuta mwingine anakuambia majani ya mlonge yanatibu pressure. Chuma majani twanga, hakwambii kiasi gani.
Twanga kiasi gani?
Anakwenda kuchuma tu anatwanga, anakunywa. Anapokunywa anaenda kuharibu vitu vingine kule ndani bila yeye kujua. Yawezekana anatibu pressure, pressure kweli itashuka. Lakini kumbuka vile vingine ambavyo vinazidiwa na ile nguvu lazima vitaharibika.
Na ile nguvu. Amin.
Kwa hiyo kwa nini sijajua ni kwa nini watu wengi sukari inapokuwa imepanda sana inafika 20, 25, 18, cha kwanza ngozi ndio inaonyesha.
Ngozi. Ngozi mimi nilijiona kwa vile nina tatizo la sukari, nimefubaa tu. Kwa hiyo mimi nilivyokuja hapa nikajua huko ni kufubaa. Sasa ulivyoniambia hiyo una tatizo la ngozi, nikasema nimefika huko. Niliogopa.
Leo na nuru, ngozi yako inang'aa, yani ukishika ngozi yako imejaa vizuri.
Niliogopa. Kwa kweli kangozi kangu.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu yako. Na kliniki yako unahudhuria kama kawaida.
Kama kawaida
Umeniambia daktari amekupunguzia dozi.
amenipunguzia dozi kwa sababu baada ya kuja hapa kipindi kile ilikuwa 25. Kipindi nakumbuka nilivyokuja kwako ilikuwa 25.
Nakumbuka.
Alafu imenitafuna, nimeishiwa nguvu, alafu hata kutoka nyumbani mpaka kufika kwako unaogopa. Sithubutu kunywa hata maji. Kwa sababu unajua sisi wagonjwa, ukishakuwa mgonjwa wa sukari, mkojo haunaga taarifa.
Break. Yeah.
Unatoka tu. Kwa hiyo yani nilikuja hapa sijanywa hata maji kutoka nyumbani mpaka hapa, nikasema nikinywa maji huko kwenye gari nitajikojolea. Kwa hiyo hali ilikuwa tete sana.
Sana.
Nakumbuka jamani, wacha nimkatize Doris kidogo. Doris alikuja, niliongea naye zaidi ya masaa 2, nilimfanyia counseling kwa sababu watu ambao wana sukari ambayo inaenda huko mara nyingi wanakata tamaa. Anaogopa akipata kidonda itakuwaje, anaogopa atapata pressure, anaogopa atapata stroke. Kwa hiyo Doris alikuwa ametoka kabisa kwenye mstari, lakini nilikaa naye tukazungumza, nikamwambia inawezekana sukari yako kubalance. Akaniambia kweli. Nikamwambia Doris, tumwamini Mungu alafu ndo tutumie hizi habo. Doris, ulivyoanza ilikuwaje?
Nilivyoanza kama wiki moja, mbona sukari ilitoka 25 ikafika 10. Nimekunywa zile dawa na huku naenda kliniki na baada ya kutumia zile dawa kama mwezi mmoja, sukari yangu ikaanza kuwa 7, ikatoka kwenye 10 na si tunasema namba 2.
25, 18, imekuja mpaka namba 2.
Imetoka kwenye namba 2 nasimama namba 1, yani 9, 7, 8. Na mimi mwili ukaanza kuwa na nguvu, nikaanza sasa kupata hisia kama binadamu, kwa sababu kipindi nakuja nilikuwa sijielewi. Nilikuwa hivi nitakuja kuwa binadamu tena? Kama ule utu wa ndani
Ule mchachariko wa Kichaga ule.
wa Kichaga ule. Lakini nikapata nguvu, nikasema hizi dawa zina nini? Mbona ninapata nguvu? Napata nguvu, nafanya kazi. Nilikuwa kila kazi ninatafuta mtu wa kunisaidia. Lakini nikapata nguvu na sasa, mpaka sasa hivi tunavyoongea nafanya kazi zangu, utaamini kwamba mimi ni mgonjwa.
Jehova.
Sukari iko 5, ikipanda sana inafika 6.
Jehova.
Yani niko vizuri, siwezi kuongea. Ndio maana nilikwambia mimi ndo natakiwa nikupe zawadi
Hapana, mimi nitakupa zawadi kwa sababu umefuata masharti.
sana.
Umefuata masharti, umeacha kula vile vyakula ambavyo tulikataza usile, lakini pia umefuata masharti, umetumia hiki chakula. Hiki ni chakula. Huu mchanganyiko ulioko hapa ni chakula.
Chakula.
Na huu mchanganyiko unafanya maajabu. Unafanya maajabu. Unamwambia mtu tumie tu mchanganyiko ili upunguze sukari mwilini, tumia upunguze mafuta mwilini, tumia upunguze pressure yako ibalance, lakini anakuambia una testi mbaya. Wewe una testi mbaya Dori?
Huu uji hauna testi mbaya, ni ile imani tu kwamba ni dawa za mitishamba. Mimi ni watoa watu hofu hivi, hizi dawa za kwako ni lishe, hizi dawa ni lishe, sio dawa za mitishamba.
Kabisa.
Hii ni lishe.
Ngoja nikwambie, siku moja nilikutana na changamoto moja. Tulikuwa kwenye maonyesho. Unakumbuka, unajua haya makopo ambayo tunakutana nayo yameandikwa dawa ya pressure kwa wajasiriamali, dawa ya sukari kwa wajasiriamali, kakopo kadogo, alafu anakuambia chota kijiko cha chai, tia ndani ya maji, koroga, kunywa.
Kwa wajasiriamali. Ya maji kunywa.
Wanachokifanya hawa watu, baadhi, sio wote, wanachokifanya, anakwenda kununua dawa ya sukari, anaisigina, anaichanganya na poda.
Sio wote. Ya sukari.
Unapokwenda kuchota kijiko cha chai, unakoroga kwenye maji, unakunywa, sukari inashuka.
Inashuka.
Wewe unajua umeponea kwenye ile habo, lakini umepona kupitia dawa ya sukari bila wewe.
Boye. Bila wewe kujua.
Ananunua hili kitu, anamwambia mtu chukua, mtoto wako apendi kula, chukua koroga kwenye uji wake, changanya kwenye uji wake, kumbe kuna vitamini B.
Wa mtoto
Bila yeye kujua, anampa mtoto, anamboost.
Kujua.
Watu wengine wanachukua hizi zipoda, wananunua yale madawa kwa ajili ya kuboost nguvu za kiume, anamwambia kakoroge kwenye maji kunywa.
Nguvu za kiume.
Akinywa, jamaa huyu hapa anajua ni nini, ni ile poda.
Huyu hapa. Ni ile poda.
Kumbe humo ndani kumechanganywa makorokoro ambayo yamenunuliwa kutoka kwenye dawa za medicine ambazo daktari hajamwandikia, amechanganya mle ili tu kuinua biashara yake.
Biashara yake.
Mnaofanya hivi mnakosea sana, kwa sababu wanaua watu bila kabisa kabisa.
Wanatukosea. Wanatukosea sisi ndugu zao.
Ni bora umwambie mtu ukweli kwamba tumia hiki kitakusaidia kadri ya uwezo wako, lakini huna utaalamu wa kutengeneza bidhaa kama hii, huna utaalamu wa kutengeneza bidhaa kama hii, tengeneza kingine ambacho una utaalamu nacho ili kutengeneza. Ngozi yako imekuwa nzuri. Nakumbuka wakati umekuja hapa kuna bidhaa nilikupa kwa ajili ya ngozi.
Amen.
Nilikupa nini na nini?
Ulinipa Bidhaa ambayo
Ya kupaka usiku.
ya kupaka asubuhi, unakaa kuanzia dakika 5 mpaka dakika 20.
Inaitwa cleanser.
Ehe, ndo unanawa.
Afu ndo unainawa. Kwa hiyo ukipaka ile unaenda kwenye kuku, unaroka unarudi huku, unarudi afu ndo unaenda kuoga.
Ninaoga sasa.
Ukienda kuoga usoni unasikia nini?
Yaani kuna kautulivu fulani.
Inateleza.
Kuna kautulivu fulani, kangozi kanakuwa akaja kakamaa, kanakuwa kalaini fulani yani.
Doris, ukweli jamani niwaambie, uji huu mchanganyiko tena wacha niulete muone. Huu mchanganyiko una gharama. Uchanganye hivi vitu hapa, korosho, karanga ya Brazili, sijui stanis, sijui uwele, sijui black seed. Kuchanganya upate huu mchanganyiko uweze kupata huu unga ni gharama, wala siwafichi. Kwa hiyo huu unga una gharama kidogo. Sasa Doris, umeniambia binti yako alikwambiaje?
Aliniambia, mama, kwa nini huu unga usiwe uji, huu uji usiwe chakula chako kabisa? Kwa sababu ya kwanza, nilivyokuja hapa nilikuwa na kilo 105. Nina sukari lakini naongezeka uzito kwa kasi, na ninachokula sikioni, kwa sababu nilikuwa nafuata daktari anavyoniambia usile wanga, usile nini, lakini limwili, nina mwili lakini limwili lilikuwa nilikuwa na kilo 105.
Kwa kasi. Ulikuwa mkubwa.
Lakini baada ya kutumia hii kwa mwezi mmoja nilifikisha kilo 100.
Umekondoa zile tano zimeondoka.
Zile 5 zikaondoka. Na ndio nakazana sasa angalau nishuke nifike hata 90.
Utashuka. Kwa sababu hatujafika miezi 4, ndio kwanza tu kwa hapa.
Ehe.
Kwa hiyo hiki chakula endelea nacho.
Ehe. Nacho.
Kwa sababu unajua mbona una watu wanatumia dawa asubuhi, mchana na jioni.
Mchana jioni wananunua.
Si wanazinunua? Kwa nini usinunue hiki chakula kikawa ni chakula chako? Unajua kuna kipindi Doris utakuja kuachana na unga, utaachana sijui na kitu gani, utabaki hapa kwenye Miracle Chai.
Kwenye Miracle Chai peke yake.
Na sukari yako itabalance vizuri. Wewe endelea kwenda clinic, endelea kuandika yale majibu yako unapopima sukari iko 5, iko 6, iko 4, iko hivyo.
Vizuri. Ni majibu yangu ninavyopima mwenyewe.
Nenda kwa daktari, mwambie sukari yangu hii hapa. Kama ataendelea kukupima vitu vingine, akupime ili aweze kukupa mwongozo, ili sukari usio ukapima iko 4, ukanywa tena dawa ya sukari ikakushusha sana. Na ndio maana huwa nawaambia watu kabla haujanywa dawa ya sukari, pima sukari yako. Ukiona sukari yako iko 4, nenda kwa daktari wako. Lazima uende. Mimi nasisitiza sana watu kwenda hospitali ili daktari wake ndo atakayemshauri, tumia hiki kutokana na sukari yako iko hivi, tumia hiki kutokana na presha yako iko hivi, tumia hiki kutokana na unavyoendelea kwenye saratani, kwenye mfupa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Doris, nakushukuru. Yaani ninakushukuru sana. Jamani Doris, hii Miracle Chai ulinunua kiasi gani?
Nilinunua sado moja, kisado tunakiita kisado.
Kisado. Yaani Doris alinunua Miracle Chai iko hapa kwenye hiki kisado.
Nilichukua hiyo nzima.
Ndio aliyoichukua. Kwa hiyo anapambana nayo kadri ya uwezo wake. Doris, vidonda vya tumbo.
Kisha hakuna,
Doris, sukari.
imeisha,
Doris, uzito ndio huo unaenda una.
unashuka.
Kwa hiyo ili tumekwambia chukua la kwako liongeze, tupigie simu ili tukuhudumie. Doris, kabla sijaondoka kwako, una watoto wako wazuri, lakini pia una mume wako, unawaambia nini?
Kwanza nashukuru familia kwa sababu ndo inaniwezesha kuja hapa na kununua dawa. Hata ninavyosema nilinunua sado, nilianza na vikopo hivi vidogo, mwisho wa siku matokeo yalivyokuwa yanaenda mazuri, wakaniambia mama, chukua kama ipo nyingi chukua. Na hata hapa tunavyoongea wameniambia mama, chukua unga sado.
Huyu hapa.
Kwa hiyo mimi naiambia familia yangu kwanza, Mungu awabariki sana, wamekuwa pamoja nami bega kwa bega. Pia ninawaambia ya kwamba kwa Flora una vidonda vya tumbo, una haya magonjwa ya uzee uzee, tukifikisha miaka 60 tunakuwa na changamoto mbalimbali mbalimbali. Waje kwa Flora, waje, sio usije kwa kubipu. Hebu njoo, mwamini Mungu tu kama unavyoamini kwamba ukiomba unapokea. Amini Mungu kwamba ukija hapa unapona, na tunapona. Mimi nimepona, mimi ni mzima. Nisipokuhadithia rafiki yangu kwamba nina vidonda, Nina sukari, nilishapata tatizo la sukari, utaamini, lakini niko mzima. Kwa hiyo nawaomba tu tusiwe wagumu, tusiishi kwa kukariri kwamba nilishakunywa dawa ya sehemu fulani, nishakunywa dawa ya sehemu fulani, sikupata matokeo. Hapana, tuje hapa tunapona. Simpigii debe kwa vile ni Mchaga mwenzangu, najua Wachaga na sisi tusema tunapenda hela, lakini simpigii debe, naongea kitu ambacho kwa kweli hata ukiona familia yangu ukawauliza, watakwambia mama alikuwa vibaya, mama amepona. Na nakiri kupona.
Mume wako anaitwa nani?
Mume wangu anaitwa Loken
Roken Kimaro.
Kimaro.
Roken Kimaro, nakushukuru sana kwa kumpenda dadangu hapa Doris, lakini pia nawashukuru sana watoto wake, na naongea na kale kana kuumwa vidonda vya tumbo. Wewe unaumwa vidonda vya tumbo wewe, kunywa Miracle chai ya mama ili uweze kufanya kazi zako na kuombea na kuona mbali sana. Kwa hiyo tunakuombea upone vidonda vya tumbo, uondokane na hilo tatizo ili uweze kufanya kazi zako vizuri. Doris, Mungu wangu akubariki sana.
Amina, ubarikiwe sana.
Mungu wangu akubariki. Endelea kunywa Miracle chai yako wakati naendelea kunywa mpenzi wangu.
Ubarikiwe sana. Ndio nakunywa hapa.
Mtazamaji, huyo nilikuwa naye ni Doris ambaye umemsikia. Nadhani umemsikia. Doris alipokuja kwetu, isingekuwa rahisi mimi kuanza kumwambia Doris naomba nikurekodi muonekano wako ulionao ili watu wakuone waamini. Huwezi. Kwa sababu Doris alikuja kwetu amekata tamaa. Doris alikuja kwetu yani ni machozi. Doris alikuja kwetu hana nguvu. Alikuja kwetu hasubutu kunywa maji. Sasa hivi vipi? Ile kujua titi.
Hamna. Hamna.
Kwa hiyo unakunywa maji?
Nakunywa maji, nakunywa uji, nakunywa Miracle chai yangu.
Safi.
Safi kabisa.
Shukrani nyingi sana kwako wewe ambaye umenifuatilia kuanzia sasa, kuanzia tulipoanza mpaka sasa. Nakwambia hivi, nisichokipenda ni wale watu ambao wana mioyo migumu. Daktari anakuelekeza masharti ya kufanya, hufanyi. Daktari anakuambia una shida hii, usile hiki, unakula hicho hicho. Nasema acha nzi afie kwenye kidonda. Daktari anakuambia umeshakuwa na mafuta yaliyozidi, punguza hiki, upunguze. Hicho ndicho nisichokipenda. Tubadilike ili kuweza kutengeneza afya zetu. Ulikuwa nami Dr. Flora Lauwo kutoka Mwanza. Wewe unayenitizama, binti yako anatakiwa kuja chuo, mlete chuo ili awe na maendeleo yake mazuri ya baadaye. Wewe unayenitizama unatamani kujifunza au binti yako unatamani umfundishe hiki ninachokifanya, mlete DDF Herbal Clinic, nimfundishe, aende kwenye taasisi husika apate cheti cha udaktari ili aweze kufanya haya ambayo unayafanya. Mlete, mimi nitamfundisha. Bye bye.